Na mtazamaji, baada ya dakika 90 kuisha hapa Tanga, waja leo warudi leo, na sisi tunarudi na Young Africans huku tukiwa tayari tumelibeba lile taji ambalo mwalimu alifunga safari kutoka Dar es Salaam, hajapumzika na timu yake. Yaani Yanga jinsi walivyoratiba inawabana na yeye inambana, na aliniambia asubuhi leo, na kama anavyosemaga leo uwanja huu unaenda tena Yanga kutawala zaidi. Kwanza mwalimu, limepigwa pira la somo gani kwa tafsiri ya karatasi?
Kwanza ambia hili ndio pia inaitwa pila ya Encyclopedia. Encyclopedia ni lile kitabu likubwa. Lile kitabu inakuwa hapo na vitabu vingine vingi vingi. Yaani unataka kutafuta kitu chochote kigumu duniani, nenda utafuta kwenye encyclopedia. Ndio pia leo, pia encyclopedia. Lakini nilikwambia huyu Nabi leo, yaani kama mimi ningesema Nabi asingekuwepo leo, ndio ningeumia zaidi. Kama tangia asubuhi nilikwambia. Lakini kama Nabi yupo kwa Yanga hii yeyote duniani, hata Man City bingwa Champions League Ulaya akutana na Yanga hii anapasuka. Leo amekuja na mfumo ambao nilikwambiaga Nabi ana kodi 7 kama unakumbuka. 7 codes.
7 code.
Unazikumbuka? Nikakwambia kuna kitu inaitwa square. Magic Square ambayo alikopi katika mwaka 1984 ambao Ufaransa anakuwa bingwa wa Europa kama unakumbuka. Nikwambia hiyo ndo mfumo ambao Nabi atawatesa barani Afrika kwa sana. Kwa sana. Leo umemwona katikati ameanza na mfumo ule 352, mabeki watatu. Ameanza Dickson Job. Akaanza Baka Nondo Mwamnyeto. Akaanza na Baka. Alafu katikati akaweka viungo ambao tunasema viungo wa uongo. Akamweka Khalid Aucho.
Hali ya uche.
Alafu katikati akamweka Sure Boy, ambao Sure Boy nimesema barani Afrika hakuna namba 8 yoyote ambaye anamzidi Sure Boy kwa kuamua kuchezesha mpira, hakuna. Tumekubaliana Waarabu wote ambao wamekuja wacheza na Yanga, Sure Boy aidominate mpira. Leo hapa Ndala mpaka anatolewa. Kazi kubwa ambayo afanya Sure Boy. Kwa Sure Boy huyu ambao mimi nilisema msimu huu kiungo bora msimu huu Ligi Kuu Tanzania Bara ambaye anastahili kuwa ni Sure Boy, lakini bahati mbaya wakamnyima hiyo nafasi. Sasa akatumia mfumo wa 352, hao watu watatu viungo watano ambao namba 2 Shabani Juma hakucheza kama namba 2, alianzia mstari wa kati. Lomalisa hakucheza kama namba 3, akaweka mstari wa kati. Ukichukua hivyo viungo watatu na wale unapata watano. Alafu mbele akaweka double striker, akamweka Kennedy Musonda bulldozer na wakili msomi Bernard Morrison. Ndio maana Azam walitepeta kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili dakika za mwishoni. Kwa sababu gani? Huo mfumo ni hatari. Baadaye alipobadilisha ndio akaanza kwa dati. Baada ya Nabi kupata matokeo akawa anatunza energy. Energy yake ni nini? Lazima tuingize vijana ambao wenye changamoto, vijana ambao watakupa matokeo. Akamuiza Clement Mzize, baadaye akamtoa Tuisila Kisinda, akamuingiza Mudathir haya. Akaenda tena kusimenti pale kati. Ikawa ni viungo wanne. Yaani Yannick Aucho, si umeelewa? Akamweka Yannick pamoja na nani Mudathir haya, finest Zanzibar finest. Umeelewa? Kwa baadaye tukadominate hiyo mpira. Lakini kwa kipekee nikwambia leo Simba walikuwa watuombea usiku na mchana tumkande Azam ili tuwabebe mashindano ya klabu bingwa kama msimu uliopita. Dua lao wameomba na kweli tumemkanda.
Wewe umebeba mara ngapi klabu bingwa bwana?
Si umeelewa? Hawa Azam, si ndio?
Ushabebwa sana wewe.
Hawa Azam lazima waumie. Kwa sababu gani?
Ushabebwa sana.
Hawa Azam wataumia jambo la kwanza. Jambo la kwanza tumemkanda muuza maandazi, muuza ukwaju tumemkanda.
Wewe ushabebwa sana. Wewe ushabebwa sana.
Tumechukua ubingwa. Jambo la pili tumechukua na mapesa yao. Kwa wameondoka mikono mitu. Hivyo ndio vilio ambao utavisikia.
Wewe ushabebwa sana kama watoto bwana.
Si umeelewa? Sisi ndio wakubwa katika nchi hii.
Ushabebwa ukubwa gani duniani bwana wewe?
Duniani kwa sasa hakuna timu ambao utamzidi Yanga.
Bora Man City mkubwa, wewe una ukubwa gani bwana?
Yanga ana medali 4 duniani, medali hizi.
Kwa uvira sote.
Man City na ujanja wake na medali 3. Nani mwanaume?
Hata mwanariadha akapata medali.
Mwanaume Yanga.
Nani mwanaume?
Hata
Mwanaume Yanga.
Kwa hiyo medali hapati kwa bahati mbaya, medali hiyo medali, si ndio?
mwanariadha akapata medali. Hata mwanariadha akapata medali bwana.
Tumemkanda Azam, hiyo medali tumemkanda Simba ngao jamii. Yaani kuna timu zote zile inaitwa title contender.
Hata mwanariadha apata medali.
Title contender. Simba ambao nafasi ya pili tumemkanda ngao jamii, ametupa medali na kikombe.
Mwabde kelele medali.
Azam muuza ujuisi ukwaju tumemkanda katika kombe ya Azam Federation, tumemkanda pia, tumemkanda yeye, tumechukua medali, tumechukua kikombe na makofi tumewawamba.
Akanda yeye.
Sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Mwanaume ambaye amebaki sasa hivi ni nchi hii. Sasa tumewapa nafasi, fursa mpya, Madunduka. Fursa mpya nani? Madunduka. Msimu wa pili tumewapa fursa, wakaenda kushana robo finali.
Msimu tumewapa fursa tena. Nilikwambia mwaka 89 tulikubali kufungwa na Kosti ili tusiwe bingwa. Hii si mabaki kuu Tanzania bara. Msimu huu tulikuwa tunaelekea kumwachia Azam. Tumemkanda Azam ili yeye tumbebe kule mashindano ya kimataifa. Si ndio? Ana kila sababu pale atumie hiyo fursa. Lakini akifanya makosa kama msimu ulioanza, wakina Sawadogo, wakina Kibunenga.
Sawadogo alisema ndo mchezaji msimu huu chipukizi.
Mchezaji chipukizi msimu huu Tanzania bara ni Sawadogo.
Sawadogo.
Akifanya makosa kina Sawadogo, wakina Watara, wakina Dejad, wakina Okra, wakina Akpani watakaa miaka 10 eda mpaka Rais Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atoke madarakani. Kwa sababu hii ni miaka mitatu watatu enda. Tumechukua tebo vikombe vitatu na mwakani wasipofanya tena tunatoa haya maki
Mtoto wake mulepi milepi ojo.